Tuko katika kaunti ya Machakos ambapo inajulikana kama vile kwa Kyamwilu, ambapo tumeweza kuona maji yakipanda mlima na nikaamua kuhakikisha mimi mwenyewe.
Area Kyamwilu. The force of gravity is not obeying here,
Mpenzi mtazamaji,
and the water is climbing the mountain, just as we can see.
angalia venye na ambavyo maji hayo yanapanda mlima. Ni mlima wenye na ambayo inabainika kwamba maji yakiwa mengi yanapanda mlima badala ya teremke chini.
Huku ni mlima unapanda na huku ni mteremko, bali tunaona maji yetu inapanda mlima. Ha?
Mpenzi mtazamaji, si uganga, ni kitu chenye na ambacho tumekuwa tukisikia, lakini leo tumeweza kujiangalilia.
Sasa hili ni jambo la kutisha, na tunasema ya kwamba tumeona kwa macho na tumesema ya kwamba Kyamwilu
Tumetoka maeneo ya Nairobi tukikuja kuhakikisha kama kwamba ni ukweli, lakini ukweli ni kwamba maji yameonekana kupanda mlima.
tunasema ni tumeiona. Asante.
Mpenzi mtazamaji, venye na ambavyo unaona watu ni wengi wametoka maeneo mbalimbali kama vile Machakos, na watu wametoka upande wa Bungoma, wengine wametoka upande wa Nyamira wakikuja kujiangalilia. Mpenzi mtazamaji, haijakuwa safari rahisi, imetugharimu takriban masaa 8 kutoka mahali penye na ambapo tumetoka hadi upande huu wa Machakos Kyamwilu. Mpenzi mtazamaji,
Jamani, ukitazama kweli kweli hiyo maji inapanda mlima.
venye na ambavyo unaona mpenzi mtazamaji, jamaa huyo anamwaga maji, na baada ya kumwaga maji hayo, maji hayo yanaanza kupanda mlima. Maji yakiwa mengi katika eneo hilo yanapanda mlima, na vile vile yakiwa kidogo yanapanda mlima. Ni tukio lenye na ambalo limeacha watu wengi vinywa wazi, wakishindwa kwamba maji huendaje yapande mlima badala yaende katika upande ulio chini. Wazungu wamekuwa eneo hilo, watu kutoka maeneo mbalimbali wamekuwa katika eneo hilo la Machakos. Mpenzi mtazamaji, kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoka Tei.